Je, pengine kuna hadithi ya wewe kama gavana umeweza kuona ili kuona kwamba sekta ya elimu imeweza kuboreshwa katika kaunti ya Kilifi?
Nikianza kwanza kama ulivyosema kwamba wakati wa kuomba kura kwa wananchi, hii ni ahadi nilipatia wananchi. Nilipatia ahadi kadhaa kadhaa, elimu ikiwa moja, na katika mikutano yangu nilikuwa nikisema vile kwa miaka 10 kila mwaka kaunti imetumia milioni 350 ya kupeleka watoto shule, lakini takrimu yani watoto wangapi wamemaliza shule haionyeshi, na nikaona hii ni changamoto. Kwa hivyo nikaanza mfumo mpya kwamba kwanza ilikuwa ni kubadili sheria ya kaunti ya masuala ya pesa za kusaidia wanafunzi kwenda shule za karo. Kwa hivyo tukarekebisha sheria hii na tukatoa kutoka milioni 350 mpaka bilioni. Kwa sasa tumeweza kupata milioni 150 zaidi. Malengo yetu ni kufikia mwaka ujao wakati wa makadirio ya fedha tufike bilioni 1. Na hii tukakubaliana na bunge la kaunti kwamba umuhimu ni kuhakikisha kwamba ile 350 milioni bado inatumika kupeleka watoto wale ambao wamepata shule za kaunti na ama ambazo si za kitaifa. Na ile ingine tukaanza hii mradi wetu mpya wa kupeleka watoto wa kuwakadiria pesa zao zote za kila mwaka. Mradi huu vile utafanyika ni kwamba kila mwaka wakati wa makadirio ya fedha tutakuwa na pesa za kutosha za kupeleka watoto watakaopata shule za kitaifa. Sasa hii tumepeleka zaidi ya 2,000. Tukienda bajeti yetu ya ziada kabla mwezi wa sita tutaongeza, tutaweka pesa tena ili tukienda katika bajeti yetu ya mwezi wa saba tuhakikishe kwamba pesa ziko za kutosha mwaka ujao Januari kulipia tena watoto huo mwaka na pia kulipia wale watakuwa kidato cha pili. Mfumo mpya itategemea kwa sababu kama mnavyojua hii ya 844 ni mfumo wa mwisho, lakini kuna ile mpya inakuja ya CBC. Zote tutazikadiria, lakini wenye bahati zaidi ni wale ambao tumeanza nao, kwa sababu tunavyokadiria na tunajaribu kuona ile sheria mpya tutaunda ili pesa zile ambazo kila mwaka tutaweza kuwa nazo kama akiba ziwe zinakuwa kwa akaunti maalum ili ziwe zinajijaza mpaka watoto hawa natumai watamaliza kidato cha nne bado nikiwa niko kwa ofisi 24 2027 wakimaliza, ni malengo yangu kwamba watoto hao wote ambao nimeanzisha nao sasa, wale watapata nafasi ya kwenda chuo kikuu pia watakuwa na pesa za kuendea chuo kikuu. Na kufikia mwezi wa tisa mwaka huu tunajaribu sahihi kufanya tathmini ya watoto wetu wote ambao wanasoma vyuo vikuu vya kitaifa na ambao pia wana changamoto na wazazi wao, ili tuone ni vipi tutabeba hawa wote wawili. Lakini kwa sasa, kwa sababu bado hatujafikisha ile bilioni 1, ikifikishwa itakuwa rahisi, kwa sababu itakuwa tunaweza kuchukua hawa tukasongeza hapa, tukachukua hawa tukapeleka ule. Malengo yangu ni kwamba baada ya muda tuweze kutoa hesabu kama kaunti kwamba tulichukua watoto hawa kutoka kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, tukawachukua kidato cha nne mpaka chuo kikuu. Ukiingia sekta zingine ambazo ni kama VCT na ECD pia tuko na mpango yake.